Ni mwendelezo wa stori kutokea mahakamani ambapo leo kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ni kwamba watu watatu katika kesi ya kukutwa na ndege watatu aina ya Tausi waliokuwa Ikulu wamehukumiwa kulipa fidia zaidi ya shilingi milioni 6 baada ya kupatikana na hatia katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi kwa kujihusisha na nyara za serikali bila kuwa na kibali. Pia washtakiwa hao wameachiwa huru kwa masharti ya kutofanya makosa kwa kipindi cha miezi 6 na ndege watatu aina ya Tausi wataifishwe na warudishwe serikalini. Washtakiwa hao ni David Graha, Mohamed Hatibu na Mohamed Ally. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Salum Ally, ambapo amesema mahakama hiyo imezingatia masharti ya makubaliano ya washtakiwa hao ambao wamekubaliana na serikali kulipa fidia ya zaidi ya shilingi milioni 6. Katika hukumu hiyo, Hakimu Ally amesema kuwa katika nukuu yake, hivyo imewaachia huru kwa masharti kwamba mshtakiwa wasitende kosa lolote kwa kipindi cha ndani ya miezi 6. Iwapo watatenda kosa katika kipindi hicho wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Awali mahakama hiyo iliwafutia mashtaka manne ikiwemo la kuongoza mtandao wa uhalifu na kukutwa na utakatishaji wa fedha katika kesi hiyo. Kabla ya kutolewa adhabu hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai kuwa hawana kumbukumbu ya makosa ya nyuma ya washtakiwa hao, hivyo anaiomba mahakama itoe adhabu kulingana na makubaliano ili iwe fundisho kwake na kwa wengine. Baada ya maelezo hayo, washtakiwa waliiomba mahakama hiyo isiwape adhabu kwa kuwa ni kosa lao la kwanza na wanafamilia inayowategemea. Kati ya Juni mosi 2015 na Oktoba 14, 2019 maeneo ya jijini Dar es Salaam, wote kwa pamoja washtakiwa wanadaiwa walikutwa na nyara za serikali aina ya ndege watatu Tausi wakiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3 na laki 4 bila ya kuwa na kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.